Ndugu vijana wenzangu, mapambano dhidi ya rushwa katika taifa letu lakini duniani kote hivi sasa ni swala mtambuka. Ni swala la mtambuka kwa sababu rushwa tunasema ni adui wa haki, lakini rushwa inarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Rushwa inachafua taswira ya nchi kimataifa, lakini rushwa pia ni kikwazo kwa ukuaji wa demokrasia. Nchi yoyote ambayo imekithiri katika vitendo vya rushwa, hata wawekezaji ambao wanaweza kuja kuwekeza katika sekta mbalimbali za kimaendeleo wanapotea kwa sababu wanakosa ile trust dhidi ya taasisi mbalimbali za serikali zilizoko katika nchi husika. Lakini nchi ambayo inanuka rushwa, hata miradi, fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo, fedha hizo haziwezi kutumika kama vile ambavyo inapaswa. Fedha nyingi zitakuwa zinaishia mikononi mwa watu. Haya yote yanarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Badala ya kupiga kasi kubwa ya maendeleo, maendeleo yetu yanakuja taratibu. Hayo ni madhara ya rushwa. Kwa kutambua hivyo, na ndio maana mwaka 2015 kiongozi wetu wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, wakati anafanya kampeni zake za kuomba Watanzania wamchague, alijipambanua na kuweka bayana kwamba atakuwa kinara wa harakati za kupambana na vitendo vya rushwa nchini. Lakini kwa msisitizo zaidi, hata ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali, miongoni mwa mambo manne ambayo yameelezewa katika ilani ambayo yatatiliwa kipaumbele katika serikali ya awamu ya tano, mojawapo ni kuimarisha au kuendeleza jitihada za kupambana na vitendo vya rushwa nchini. Na kwa katika utekelezaji wa hilo tumeona kiongozi wetu wa nchi mwenyewe ni mashuhuda kazi ambayo anaifanya katika kuwawajibisha wale wote ambayo wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini pia ameweza kuunda hata kitengo maalum cha wahujumu uchumi ili kuweza kuharakisha hata kesi zile ambazo zinahusiana na masuala ya rushwa zisichelewe, ziende kwa kasi ili haki iweze kutendeka. Lakini mmeona hata katika utumishi wa umma sasa hivi hali imebadilika. Watu wanafanya kazi kwa kuzingatia misingi ya kisheria, lakini huduma ambazo zinatolewa kwa wananchi zimeboreka. Imani pia ya wawekezaji kwa taifa letu imeongezeka, imekuwa kubwa, na hata maendeleo tunayaona. Tunapoona sekta ya anga inaimarika, tunapoona miundombinu ya barabara inaimarishwa, lakini tunapoona uboreshaji katika sekta ya elimu, katika sekta ya maji na sekta zingine zote, ni kwa sababu ya haya matokeo ya mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu fedha ambazo zilitakiwa zipotee au ziishie mikononi mwa wachache, fedha hizo zinatumika sasa katika kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Haya yote ni matokeo ya hizo jitihada za kupambana na vitendo vya rushwa nchini. Lakini mwaka huu 2019 mwezi wa pili, taasisi ya Transparency International walitoa matokeo ya utafiti wao ambao unaitwa Corruption Perception Index, ambapo Tanzania imeonekana kupiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Mwaka 2017 tulikuwa nafasi ya 103 kati ya nchi 154 nchini katika zile jitihada za mapambano dhidi ya rushwa. Lakini mwaka huu tumepanda takribani kwa nafasi 4 kutoka nafasi ya 103 mpaka nafasi ya 99. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya hizi jitihada ambazo zinafanyika. Japo sio nafasi nzuri sana, lakini bado inatoa matumaini kwamba kuna kazi ambayo inafanyika, na hakika huko tunakoelekea hali itakuwa imebadilika na taifa letu litakuwa ni nchi ambayo miongoni mwa nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Moja miongoni mwa nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya mapambano dhidi ya rushwa ni Singapore, ambapo nakumbuka kuna kitabu kilichoandikwa na aliyekuwa waziri mkuu wa Singapore anaitwa Lee Kuan. Kwenye kitabu chake kinachoitwa From Third World to First. Lee Kuan anaelezea kwamba wakati anaingia madarakani alikuta Singapore ikinuka rushwa katika kila idara ya serikali, kwenye maeneo ya idara za uhamiaji, ukienda airport, ukienda kwenye idara za manunuzi, katika kila sekta Singapore ilikuwa inanuka vitendo vya rushwa. Jambo la kwanza kabisa alilolifanya, akaipambanua serikali yake kwamba ni serikali ambayo inaenda kuwa clean, na kwa kudhihirisha hilo, hata siku ambayo anaapishwa waliamua kuvaa nguo nyeupe, yeye na viongozi wengine, wakiashiria kwamba serikali yake inaenda kuwa clean. Akaimarisha mifumo ya kupambana na rushwa, lakini akarekebisha sheria, sheria zikawa imara zaidi, lakini hawakuwa wanasita kuchukua hatua kwa watu ambao walikuwa wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Wakati mwingine aliwatosa mpaka marafiki zake wale ambao walithubutu kutumia nafasi yake ya ukaribu katika kujihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini hatimaye leo hii Singapore, katika utafiti wa hii Transparency International, ni nchi ya tatu duniani kwa kuwa clean dhidi ya vitendo vya rushwa. Lakini imetoka kuwa nchi ya ulimwengu wa tatu na sasa ni miongoni mwa nchi za ulimwengu wa kwanza. Uchumi wake umeimarika. Yote yamefanyika hivi kwa sababu ya harakati za kupambana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo mimi naamini kazi hii ambayo kiongozi wetu wa nchi Dr. John Pombe Magufuli anaifanya italeta matunda makubwa sana huko tunakoelekea, kwa sababu nchi inapokuwa haina rushwa inakuwa ni kichocheo kikubwa cha kuweza kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Lakini vijana wasomi, mwezeshaji hapa amezungumza maneno mazuri sana juu ya nafasi yetu sisi kama vijana wa nchi, lakini nafasi yetu sisi kama wasomi kuunga mkono hizi jitihada za mapambano dhidi ya rushwa. Tukumbuke kwamba sisi ni miongoni mwa kundi dogo sana katika taifa letu ambao tumepata hii bahati ya kuweza kupata hii elimu ya kufika hiki kiwango ambacho tumefikia. Wapo vijana wenzetu wengi sana huko kijijini kwetu tumewaacha, hajaweza kupata hii nafasi. Tujione kwamba sisi ni watu ambao tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuchangia katika maendeleo ya taifa, ya kuweza kuchangia katika hizi harakati za mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa. Baba wa Taifa aliwahi kufananisha wasomi kama mtu ambaye ametoka katika kijiji chenye njaa, akapewa chakula chote kinachopatikana pale kijijini ili ale apate nguvu ya kwenda sehemu ya mbali kwa ajili ya kuleta chakula kwa ajili ya wenzake pale kijijini. Akasema kama mtu huyu atakula kile chakula pasi na kuleta chakula kwa ajili ya wenzake atakuwa ni mhaini. Akasema kadhalika vijana wetu wake kwa waume waliopata bahati ya kupatiwa elimu na jamhuri, endapo wao watajiona bora kuliko wengine wakashindwa kutumia elimu yao kwa manufaa ya jamii, basi ijulikane wazi kwamba wanasaliti umoja wetu. Kwa sisi ni watu katika kijiji chenye njaa ambao tumepewa chakula chote, tule tupate nguvu tukalete chakula cha kutosha kwa ajili ya Watanzania wengine. Kwa tujue kwamba tuna wajibu wa ziada wa kwenda kulisaidia taifa. Lakini kwenye harakati za mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, tujue kwamba tuna wajibu mkubwa zaidi. Tumepata bahati, tupo katika chuo ambacho kinatoa fursa ya wanafunzi kuweza kuendesha hizi harakati za kupata elimu kupitia klabu ya wapinga rushwa. Lakini tumepata bahati, tupo katika wilaya ambayo taasisi yake ya kupambana na rushwa inafanya harakati za kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa jamii ili kila mtu aweze kuwa na uelewa juu ya madhara ya vitendo vya rushwa. Tuitumie bahati hii vizuri. Hii elimu ambayo tunaipata tuweze kuieneza kwa wengine, tukawe mawakala kwa jamii, ili hatimaye mwisho wa siku kila Mtanzania aweze kuwa na uelewa kwa nini rushwa haifai, kwa nini rais wetu anapiga kelele kila siku kwamba Watanzania tuwe wazalendo. Tukifanya hivyo, hatimaye tutakuwa ni watu wa kuigwa na watu wa mfano katika taifa letu. Lakini pia niweze kuomba na niweze kuwasihi ndugu zetu wa TAKUKURU kuweza kuendeleza hii kazi ambayo mnaifanya, na msingi wa kuweza kupata matokeo makubwa sana ni kupitia kwenye taasisi kama hizi, lakini hasa tukielekeza vile vile jitihada kuanzia ngazi za chini kabisa hata shule za msingi. Unajua, unapomjenga mtoto akiwa mdogo sana, hata anaendelea kukua akiwa na fikra kwamba rushwa ni adui wa haki. Ukimlea mtoto katika mazingira ya namna hiyo, hata anapokuja kuwa mkubwa Mindset yake inakuwa tayari ishajiseti kwamba rushwa ni kitu kibaya sana katika jamii. Akikuwa anaendelea kuimba kuanzia shule ya msingi, akifika sekondari, kidato cha tano na cha sita, mpaka anapofika chuo, kote huko anaendelea kujifunza kwamba rushwa ni adui wa haki. Mwisho wa siku tutakuwa tumetengeneza kizazi ambacho cha kizalendo, kizazi ambacho hakiko tayari kuona vitendo vya rushwa vikiendelea kutamalaki katika jamii. Na mwisho wa siku tutakuja kupata hata viongozi ambao wenye mfano wa kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambao wanaumia wanapoona watu wakijihusisha katika vitendo vya rushwa, wanaumia wanapoona kwamba fedha za serikali zinapotea mikononi mwa watu kwa maslahi yao binafsi. Mwisho kabisa, niendelee kuwapongeza au nirudie tena kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na niendelee kuwatia moyo kwamba katika jitihada kama hizi inawezekana mkakumbana na changamoto za hapa na pale, lakini changamoto zisiwarudishe nyuma. Hizo changamoto mzichukue na mzifanye kama ni fursa za kuweza kuwaimarisha zaidi kuendelea na hizi jitihada za kupata hii elimu kuhusiana na vitendo vya rushwa, lakini katika hizi jitihada za kuendelea kuwaelimisha vijana wenzetu, ikiwezekana katika vyuo vyote na vijana wote Tanzania waweze kuwa wazalendo na wao tayari kuchukua hatua katika mapambano dhidi ya rushwa.